Utamu manjonjo maringo, chapa bakora kiboko na fimbo, haram kufanya utumbo, tega na mingo, vunja na shingo, acha kupiga kelele, kujiweka mbele na kiherehere, kucheza segere, punguza wewe. Naitwa Snura Mushi, Snu Sexy, nyonga laini, mkali wa stejini. Kwa nini mimi nasema niko huru alafu Chura haiko huru? Nilipewa mambo haya makubwa, ukiacha mengine ambayo pia nilitakiwa kuyatekeleza na nimeshayatekeleza. Makubwa ambayo yalinihusu sana ni mawili: Chura kuto kuchezwa mpaka itakapofanyika marekebisho. Maana ya marekebisho ni kufanya video nyingine ambayo itakuwa na maadili. Kwa hiyo nitakapofanya video ambayo ina maadili mazuri ya Tanzania, Chura itaendelea kama kawaida. Nadhani huo ndo uhuru wa Chura. Ndio maana nikasema Chura bado kafungwa kwa sababu bado sijafanya hiyo video nyingine. Nikija mimi pia nilikuwa nimesitishiwa kufanya maonyesho yangu kwa sababu nilikuwa sijajisajili BASATA bado. Lakini hapa navyoongea na wewe ni msanii ambaye anatambulika na serikali, na cheti changu nimeshajisajili, kwa maana niko huru tayari. Ndio maana nasema mimi niko huru. Wakati nafikiria kuandaa video ya Chura sikuwaza kufungiwa, kwa sababu wakati naitengeneza kwanza nilikuwa naiona iko poa, lakini baadaye baada ya kuitengeneza nilipoitizama wale wadada walivyokuwa wanacheza, kwa sababu walicheza kwenye maji. Lengo mimi ilikuwa kwa sababu Chura anakaa kwenye maji, basi nikaona na wale niwatie kwenye maji ndio tutaenda sawa, kwa sababu ndio kwenye mji wa Chura. Lakini baadaye nilipokuja kuitazama mimi kama mimi, wakati video sasa imeshaisha, nikaona kuloa kwao kumeleta mtazamo tofauti, na ndio maana nikasitisha kuipeleka kwenye television. Sikuweza tena kuipeleka kwa sababu nilikuwa na lengo la kutoa video yangu kwenye television ili niendelee na promo zangu, lakini nilivyoitazama nikaona hapana, haifai tena kwenda kwenye television kutokana na muonekano unaoonekana pale. Nikaona niweke YouTube kwa sababu YouTube ni sehemu ambayo kitu chochote kinakaa. Lakini baadaye baada ya kuitwa na serikali kueleweshwa zaidi, kupewa elimu ya kutosha, nikagundua kwamba kwa mimi msanii ambaye nafahamika, hata YouTube pia kumbe ilikuwa haistahili kuweka. Audio haina tatizo, na hata mara ya kwanza katika kikao chetu iliandikwa kwanza kufungia video, lakini baada ya kuongea kwamba hii video inatakiwa iende ikafanyike video nyingine, wakaona sasa hapa kitu kikubwa cha kufanya kwanza sio kufungia, inabidi tutoe neno kufungia tuweke neno kusitisha. Marekebisho yakafanyika pale, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwepo. Marekebisho yakafanyika, wakasema tunasitisha audio na video, na lengo la kusitisha audio na video walichodai ni kwamba audio ikiendelea wakati video mpya haijatoka, watu wataendelea kufanya kuwaza ile maudhui ya ile video ya mwanzo. Ili watu wasiwaze maudhui ya mwanzo, tustopishe kwanza vyote. Video mpya ikishatoka, audio inaachiwa. Sasa mtu akisikiza audio, akili yake inakuwa na maudhui ya video mpya. Ndio lengo lao. Labda nieleweshe kitu kimoja, Watanzania pengine hawajakielewa. Mimi na video nyingi ambazo nimetoa na zinachezwa kama kawaida. Sijakatazwa kukatika. Kwa sababu tukisema tunakataza kiuno, basi hata ngoma zetu za asili inabidi tuzivunje tuanze kuunda upya staili za ngoma za asili. Mimi nimecheza ngoma za asili na ngoma za asili tunakatika. Ila video ya Chura kosa lake ama tatizo lake si kukatika, bali zile nguo zilivyoloa na walivyokuwa wakicheza. Kwa hiyo yale, yani sijui ni nadhani kila mtu ameona, watu walioona video ya Chura. Yani kuna vitu fulani kama vimeingia vya ushawishi sijui na nini kwa maelezo yao. Umenielewa? Lakini kuna video mtu unaweza ukavaa hata dera lako au ukavaa nguo yako yote ukapiga uno lako na isiwe shida. Kwa sababu mbona mimi ninazo video na nimekatika. Kwa hiyo si tatizo wala siwezi kwenda kushuka. Kushuka ni kwamba labda ningeambiwa Snura hakuna kukatika tena. Hapo sana ningesema maana mimi watu wamezoea kiuno kwangu, inakuwaje sasa? Lakini haimaanishi hivyo, bali wale pia jinsi walivyokuwa wamevaa na walivyoloa na maumbo yao yalivyo, kwa kuna kashda fulani pale zikaleta mambo. Lakini kama wangekuwa wale vile vile wale wale wangevaa labda madera hivi afu wakakatika na hawakuingia kwenye maji, isingekuwa tatizo. Mbona kuna nyimbo nyingi tu tunaziona zinaendelea. Nikija kwenye swala la idea ya Chura, labda nilishirikiana na mtu, ni kweli nilishirikiana na MC Sudi. Kama kuna watu wanamfahamu, ni mwanamuziki wa Singeli, Aliyeimba anapenda Simba shabiki wa Dar. Ndio nilikaa naye tukatengeneza hii ngoma ya Chura. Alafu nikija swala la baba mtoto wangu kuniruhusu kufanya, cha kwanza baba mtoto wangu na mimi tuko tofauti. Nikisema tofauti, yeye na maisha yake na mimi na maisha yangu. Imebaki tu kwamba nilikuwa naye ama nimezaa naye. Lakini pia cha pili, hata kama ningekuwa niko naye, hii ni kazi yangu na amenikuta nayo. Kwa hiyo sidhani kama kungekuwa na tatizo lolote. Sasa mimi nikizungumzia sana hapo nadhani inawahusu sana wao, kwa sababu wao ndo wamesema itoke alafu nje inachezwa. Kwa hiyo nadhani sasa wao ndo wanatakiwa kujua tumeizuia ndani lakini nje imetoka. Ila kwa mimi jinsi nilivyowaelewa, wanadili na Tanzania, wanahitaji Tanzania yetu iwe na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo hawawezi kuingilia mipaka ya Kenya na nchi zingine. Wao wanadili na Tanzania kwa jinsi nilivyowaelewa mimi. Na ndio maana hawawezi kuingilia kama huko wanatazama, wao wanachoangalia ni Watanzania wasitazame basi. Mle wamechanganyika, kuna wengine ni wa kwangu nafanya nao show, lakini wengine waliongezeka kwa sababu director alikuwa anahitaji wasichana wawe wengi. Mimi sijawahi kupanda kwenye stage na watu 6 7. Kwa hiyo wamechanganyika. Kikweli mimi sijafanya tathmini. Jibu langu litakuwa hivyo, sijafanya tathmini, kwa hiyo sina uhakika zaidi na hilo kwamba eti wanawake wanaponda, wanaume wanaikubali. Mimi naona watu wote wanaikubali tu. Kweli Chura imenipa show nyingi sana, sijakaa chini kuzihesabu, ila nadhani nikishatulia nitaanza sasa kufuata, kwa sababu huwa naandika nilipita wapi na wapi. Ila imenipa show nyingi sana Chura. Vile vile ni nyimbo ambayo inapendwa sana kila ninaposafiri kwenda kwenye show zangu. Watu sasa hivi wamekuwa ni Chura mpaka majanga wanaisahau kabisa yani. Wanaweza wakaimba majanga, watu wanataka Chura, Chura jamani, majanga huu mmemsahau leo hii, wanataka Chura. Kwa hiyo Chura ni ngoma ambayo pia imenisogeza hata mimi, kwa sababu ni ngoma ambayo imepiga hatua kama ambavyo watu wameona kwenye mitandao tofauti tofauti. Nigeria wameposti, Don Jazzy, Marekani pia baadhi pia wameposti Chura. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imeweza kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine kwenye mitandao yetu pia. Natumia makalio yangu, hiyo ni hisia yao, wao wanahisi hivyo. Siwezi kujikata nyama nikajirudisha labda niwe mwembamba. Tayari mimi niko hivi na mimi ni mwanamuziki. Na ninapocheza siwezi kusema nicheze nizuie labda huku kusitingishike. Ni kitu kigumu jamani. Kwa hiyo wasinihukumu kwa maumbile yangu. Mimi naona kama wananionea sababu wananihukumu. Hivi ndivyo nilivyo. Na mimi ni mwanamuziki, kwenye stage lazima nicheze na ninapocheza lazima nitatingishika. Kwa hiyo sidhani kama hiyo ni sababu. Mimi naamini kipaji changu ndo kinachoniingizia hela. Kuvaa kufuli. Mimi nadhani kufuli ni vazi la ndani. Kwanza ni vazi la siri, wala halitakiwi kuonekana. Sasa huyo mtu mpaka ameongea hivyo, si kanionaje kwanza kama mimi sijavaa? Sababu lile ni vazi la siri. Hapa tulipo sidhani kama kuna mtu anaweza akaona kufulia mwenzake. Hakuna. Ni kitu ambacho kimejificha. Sasa mtu anaonaje kitu ambacho kimejificha kwangu mimi? Anajuaje kama sijavaa? Kwa hiyo mtu asini judge pasipo kunijua kama nimevaa ama sijavaa, kwa sababu ni kitu ambacho kinajificha. Ni bora useme SNURA hujavaa labda kwa sababu mguu unauona hujavaa labda. SNURA hujavaa shati kwa sababu unaniona, au SNURA hujavaa saa kwa sababu unaniona. Lakini huwezi kusema kwamba SNURA hujavaa kufuli hali ya kuwa unioni ndani. Sio kitu kizuri.